Hali gani mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima afya kabisa. Na leo kuna jambo kubwa kidogo ambalo wengi wenu mmebahatika kuliona baada ya sakata zito sana ndo linamuhusu dada yetu Maua baada ya kufumaniwa nyumbani kwao kabisa, yani kwa wazazi wake. Na wazazi wake walikuwa wamempokea kabisa kama mwanao waishi na mjukuu ambaye amewaleta hapa nyumbani, ambaye amebahatika kuzaa na binamu mwenzie, lakini amekuja kuibua makubwa yote yote inapoonekana ni tamaa ya pesa kama yeye alivyokuwa ameongea. Na kwa muda huu tuko na kaka yetu ambaye yeye mwenyewe anakwenda kuthibitisha swala lote ambalo lilikuwa limewakuta wawili hao baada ya kupokea kichapo na maneno ya shombo kabisa juu ya fumanizi hilo na mengine ambayo tulikuwa hatuyajui tutakwenda kuyajua kupitia yeye. Maana tumemsikiliza mama, tumemsikiliza mtu, tumemsikiliza pia na dada yetu Maua, lakini sasa hivi tuko na muhusika mwingine ambaye ndio muhusika main kabisa wa swala hilo. Cha msingi twende moja kwa moja ili kupate ku understand, sio kuwa na walakini vipi vipi. Yani ukiwa na sisi hapa sasa hivi moja kwa moja nakwenda kuelewa kile kitu ambacho kinaendelea. Nikumbushe tu ili uweze kuwa mdau wetu member wa Fety Media ni wewe kuendelea kusubscribe na kuturn on notification iweze kuwa mtu ambaye anapata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia channel hii ya Fety Media. Bana mama, vipi?
Safi safi.
Kwema kwema.
Bwana, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Aha. Kwa mtu ambaye anakufuatilia hapa anakuona sura yako ndo mara ya kwanza kabisa au mwingine baada ya ile tukio kupata kusikia chochote kutoka kwako, tungependa kujua first, jitangulize jina lako, unaitwa nani, and then tutakwenda taratibu taratibu upate kufafanua kile kitu ambacho umekuta.
Naitwa Ali Kui. Ni mkazi. Ni kweli tukio lilikuwa lilitokea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yule mwenye mwanamke. Ilitokea tu ugomvi tu hapa na pale, kwa sababu yule mwanamke mimi nilikuwa kama best wangu wa muda mrefu.
Ukizungumzia best, best ni mtu ambaye yuko bora kabisa, na kwa upande wetu sisi watoto wa kiume tukizungumzia best kwa upande wa mtoto wa kike kidogo nakuwa na maswali fulani hivi. Ubest huo wakati moja kwa moja ni mwanamke cha kwanza, alafu kitu kingine cha pili kwa upande huo moja kwa moja ni mke wa mtu. Huo best ulikuwa umeanza anza vipi, tukipenda kujua kati yako wewe na Maua?
Huo ni ubest ulikuwa ni muda mrefu. Ulipokuwa ni muda mrefu, ila sasa yeye mwenzangu alikuwa hakuniweka wazi kama yeye ana mtu. Kwa hiyo sasa baada na mimi tena kujitutumua na kutafuta, na nikawa nataka hela, nikawa nampa hela 200,000, 100,000, ili tunafanya mipango yetu.
Ulikuwa unampa hela,
Nilikuwa nampa hela. Baada ya kuwa nampa hela, sasa siku aliniambia njoo nyumbani.
yeye mwenyewe ndo alikuita uende nyumbani.
Pia njoo nyumbani, na mimi nikaamua niende. Sasa naenda pale, nimetulia, tunafanya mambo yetu kidogo. Dakika kadhaa nasikia mlango unagongwa. Baada ya mlango unagongwa, nilimuuliza mwenzangu tu vipi? Naona akawa hana neno la kujibu. Akawa mlango unapigwa kwa nguvu nini na nini, inabidi akafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, inabidi akaja mwanamume. Sasa kumbe ile ni mume wake. Inabidi pale baada kunioji nikamwambia bwana, kwa sababu huyu mwenzangu nilikuwa namuonga hela na pia alikuwa yeye mwenyewe ananiambia mimi sina mtu na leo imetokea hili. Kwa hiyo bwana, mwanamume mwenzangu, naomba unisamehe kwa sababu mimi sio tarajio langu ambalo lilokuwepo. Akawa sasa pale kikili kikili kweli alinipiga. Baada ya kunipiga ikawa sasa watu wa Samaria wema alifika na kuanza kidogo kunitetea tetea, lakini hatimaye nashukuru yule mwanamume wa yule Maua ambaye ndio wawala wangu, na yeye kidogo ikawa ana huruma, inabidi akanambia wewe nenda, mimi nitamalizana na huyu mke wangu.
Tuliona pale varangati kwa ni kubwa, mwanaume akuangalia mwanamke pia ni mke wake au wewe ambaye ndo umefumaniwa. Na hata upande wa mama alikuwa ni mtu ambaye yuko panic, yani amepanic sana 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 juu ya mwanae ya kitendo alichokifanya nyumbani kwake. Moja kwa moja ulikuwa unajua kabisa pale ni nyumbani kwa kina Maua na anaishi na wazazi wake na mtoto ambaye amezaa na binamu yake, japokuwa unajua kama ni mume wake au unajua kabisa wale alikuwa ni mtu na binamu yake, ndio maana wakaamua kutupia swaga kwa Maua japokuwa wana mtoto.
Mimi sikujua na isitoshe sikujua kama yule ni binamu yake. Kwa hiyo sasa nilichokifanya, unajua sisi mwanamume na mwanamke yani wanapokutana, yani wanachojali wao ni mapenzi. Wanapokutana ni mapenzi.
Kwa hiyo haya mambo mengine yanafuata baadaye.
Sio ya ulazima inaonekana.
Lazima kivile. Kwa hiyo tunachoangalia ni mapendo na tunachoangalia na jinsi mapenzi yenu yanakwendaje. Kwa sababu leo hii hata mwanamke wa mtu anapokuwa na mwenzie na mume wake, lakini anapokutana na wala mwingine anatoa mapenzi tu ambaye aliyokuwa makubwa, ili na yeye ajiamini na mwenzie ajiamini, ili lakini mwanamke ajui kama yeye ana mwanamume au vipi.
Umezungumzia swala la kumuonga mwanamke. Kwa upande wetu tungependa kujua behind of you, nyuma yako pengine uko na familia, una watoto, una wazazi, au ulibahatika yani una mke kabisa ila huyu Maua akaamua ndo kama anavyomuita Hawala?
Mimi asilimia mwanamke kuhusu nyumbani sina. Na mimi taji langu jinsi yeye Maua alivyoniambia mimi sina mume nina nini, lakini sasa na mimi nikaona haina tabu, kama nani basi utakuwa ni mwenzangu wa maisha na mwenzangu ambaye tutaoana.
Kwa moja kwa moja alikupa tumaini fulani la wewe kwenda kumuoa yule, maana ulikuwa hujui kabisa kama Maua ana mtu wake.
Mimi nilikuwa sijui, na mimi taji langu ndo kama hilo basi, kama hivyo unaona basi inabidi tutaoana. Kumbe ilikuwa ile ni mwenzangu alikuwa ananidanganya ili kesho na kesho kutwa kumbe ana mwanamume mwingine. Kwa hiyo maana yake ni mume wake.
Ase, ndugu zangu, tuwe makini sana wanawake hawa, kwa sababu kuna vitu kidogo ambavyo huwa vinaendelea kidogo inawatia hatihati vijana wengi kutokana na wanawake kutoa promise za uongo. Tushazoea tu wanaume ndio tunakuwa tunatoa ahadi za uongo nyingi nyingi sana, lakini sasa hivi tunaona mpaka dunia imebadilika, mpaka wanawake wenyewe wanatoa ahadi za uongo kwa wanawake. Aha, baada sasa ya fumanizi ile zima, moja kwa moja wewe watu walikuchukuliaje?
Watu walinichukulia ni kama ni mgoni. Kwa sababu ukishafumaniwa na mke wa mtu, yani wewe ni mgoni. Na mimi ila najisikia tu nafsi yangu, hata wazazi wangu walijisikia vibaya, na pili wazazi wangu na mpaka sasa hivi hawana amani kutokana kwa kile kitendo ambacho kilichotokea mtoto wao nilichokifanya. Kwa hiyo jambo la kwanza naomba tu wazazi wangu wanisamee, pamoja na jamii, kwa sababu ni sielewi niambe ambayo kilichotokea, kwa sababu ni mapenzi ya ujali ushauri wowote ambao uliokuwepo
Taki ushauriwe na yoyote kwenye mapenzi.
ni mapenzi, lakini akikukuta ndo utajua ushauri umekuwa vipi. Kwa hiyo mimi kama mimi nawaasa tu vijana wenzangu, yani tukishamuona mke wa mtu ni sumu. Yani tunaweza tukafa, tunaweza tukafanya mambo mengi, tukapata magonjwa kwa mke wa mtu. Ni mke wa mtu anauma, tena anauma vibaya.
Mke wa mtu sumu.
Mke wa mtu ni sumu kweli. Lakini kuanzia hili na kupitia hapa nitakuwa nimejifunza mengi. Nitakaa, nitaangalia, nitatafuta mwanamke mwingine ambaye alikuwa mwaminifu nioe. Lakini nawaasa vijana.